Mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya soka Simba Mo Dewji leo hii ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenda kwa wanasimba. Ametuma ujumbe kwenda kwa wanasimba baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, hatimaye leo amezungumza. Na kitu ambacho amekiandika kimekuwa ni faraja kwa upande wa Simba, lakini pia imekuwa ni jambo zuri kwao kusikia kwamba tajiri yao yuko pamoja nao, baada ya watu kusema kwamba mambo hayako sawa, mambo hayako sawa, sijui ni na nini, lakini bosi wao Mo Dewji amerudi, amewaambia wanasimba kwamba bado tuko pamoja. Mo ameandika hivi: wapenzi wa Simba, najua mioyo yenu imebeba maswali mengi. Kama rais wenu, msione nimekaa kimya wakati tumepitia kipindi hiki kigumu. Kupambania Simba ni wajibu wangu. Huu sio wakati wa lawama, ni wakati wa kusimama imara, kuwa kitu kimoja na kuchukua hatua sahihi za kuleta mabadiliko chanya. Katika siku zijazo nitazungumza na nyie moja kwa moja. Kuna kazi kubwa inaendelea na kuna matumaini ya kweli. Kuna kazi kubwa inaendelea, lakini pia kuna matumaini ya kweli. Kazi gani ambayo inaendelea? Usajili unaendelea, uboreshaji wa kikosi na mambo kama hayo. Haya, Simba haijapotea. Tumekuwa kwenye kipindi cha mpito, tumejenga kikosi kipya, tumeimarisha benchi la ufundi na tumeweka msingi wa mwelekeo mpya. Msimu huu tumefika mbali zaidi ya matarajio na msimu ujao tunarudi kwa nguvu mpya. Ukumbuke msimu uliopita 2024-2025 malengo ya Simba ilikuwa ni kufuzu kwenda hatua ya klabu bingwa barani Afrika, hatua ambayo wamefanikiwa kufanya hivyo. Lakini pia malengo mengine ilikuwa ni kuvuka hatua ya robo finali kwenye michuano ya kimataifa na kutinga hatua ya nusu finali, jambo ambalo wamelifanya kwa ukubwa, wakavuka mpaka hatua ya finali. Lakini pia kaandika, naomba tuendelee kuwa uvumilivu, tunahitaji kufanya marekebisho makubwa, tuendelee kusimama pamoja kama familia moja. Tunahitaji kufanya marekebisho makubwa kwa upande wa Simba hiyo. Anayezungumza hivi ndio bosi mwenyewe. Haya, mbele yetu kuna mwanga. Ameahidi kwamba mbele ni pazuri na kwa pamoja tutarudi tukiwa imara zaidi, wenye njaa zaidi na wakishujaa zaidi. Akamalizia na hashtag Simba moja, hashtag nyingine nguvu moja. Hivyo ndivyo ambavyo Mohamed Dewji Mo amezungumza na wanasimba kupitia ukurasa wake. Lakini pia tukijaribu kupitia baadhi ya comment za waja kuhusiana na kile ambacho amekiandika, kuna huyu ameandika, tajiri wewe kila mwaka unatuandikia message za matumaini tu, kwani hii timu si unatumia gharama kubwa kuiendesha? Kwa nini hauna watu? Kwa nini kila msimu timu inafeli? Kwani hauna watu? Kwani hauna watu wako ambao unaweza ukawajibisha tajiri? Ukawajibisha tajiri. Unajua hata wewe hapo tunaweza tukawa na mashaka na wewe kwa sababu hauwawajibishi watu wako uliowapa mamlaka ya kusimamia Simba. Kwa nini unakuwa mpole mbele ya nembo ya Simba? Tajiri, imani na wewe imepungua sana mioyoni mwetu. Hii ni Simba, hii Simba ni ya mamilioni, hivyo jitafakari sana. Tunahitaji maboresho ya kweli. Ubahili juu ya wachezaji wazuri hatuhitaji msimu huu ukiwa kama mwekezaji wetu. Ameandika hivyo, anaitwa Furaha El Hadadi Junior Simba Sports, anajiita hivyo yeye, ameandika hivyo, ameandika message yake ambayo imeonekana pale. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba insha Allah inna Allaha ma'as sabirina, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Lakini pia huyu ameandika nguvu moja, tumechoka uteja na kukosa makombe, we are Simba, we trust the process. Lakini pia kuna huyu mwingine akasema kwamba bosi, tupo na wewe mpaka Yanga tuifukie ardhini, ameandika hivyo. Mwingine akasema kwamba kumbe wewe ndio rais wa Simba, du. Huyu ameandika hivyo. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema classmate, haya bwana. Mwingine akasema bosi, tuko pamoja. Mapokezi yalikuwa ni mazuri kwa wanasimba, wameonyesha kwamba hii kauli ya faraja kutoka kwa bosi wao imewatia moyo na imewatoa hofu na wasiwasi kuona kwamba labda hichi ambacho wanakipitia ni wao peke yao wanakipitia, kumbe pia hata bosi wao Mo Dewji pia anakipitia hicho ambacho wao wanakipitia.